Wataambiwa kwa kejeli kabisa, malakum la tanasaruna, mna nini nyinyi hamteteani leo hapa mliodhulumu na wenzenu? Hakuna anayemtetea mwenziwe, kila mmoja anajaribu kutaka kujiokoa peke yake tu, hana anayemtetea mwenzake. Kule duniani mko mnateteana, akikamatwa mnamwekea wakili, mnakwenda mahakamani, mnachukua dhamana. Hapa je, mbona haionekani kuteteana nyinyi? Hakuna anayemnusuru mwenzake. Malakum, mna nini? La tanasaruna, hamteteani. Nani atakayethubutu kufanya utetezi? Yake mwenyewe mtu anamtosha na kumshughulisha, hakuna utetezi. Malakum la tanasaruna, mna nini nyinyi hamteteani? Bal humul yauma, lakini wao leo mustaslimuna, wamejisalimisha, wamesalimu amri, wamejikabidhi, hawana hoja, hawana utetezi, wanasubiri rehma ya Mwenyezi Mungu. Bal humul yauma, lakini wao leo mustaslimuna, wamejisalimisha, wamejikabidhi, wanasubiri rehma ya Mwenyezi Mungu, hawana utetezi wowote. Wa aqbala ba'dhum ala ba'dhin, na wataelekeana baadhi yao kwa baadhi yao, wenyewe kwa wenyewe, wao kwa wao, yatasaaluna, wanaulizana, wanahojiana, vipi, mbona tuko hapa? Mbona tuliambizana maneno ya maana kule duniani, hapa mbona tena hakuna anayemtetea mwenzake? Kuna nini? Wa aqbala ba'dhum, wataelekeana baadhi yao ala baadhi, ndio baadhi nyingine, wenyewe kwa wenyewe, yatasaaluna, wanaulizana. Qalu, watasema innakum, kundi moja linawaambia wenzao, hakika nyinyi kuntum, mlikuwa kule duniani, taatunana, mnatujia, anil yamini. Kuna tafsiri mbili. Tafsiri ya dhahiri tunayochukua wengi kwamba mnatujia kwa upande wa kulia, yani mnakuwa watu wa upande wa kulia. Wazungu wanasema right hand, mtu wa upande wa kulia, maanake mshauri wako, mtu wako, mwenzako, ndo mtu wa upande wa kulia. Mnatujia kama watu wetu wa karibu sana, washauri, watu mnaotupenda, right hands wetu, watu wa upande wetu wa kulia, mnatunga mkono kama wenzetu kabisa. Na hiyo ndio tafsiri inayojitokeza wazi, wala hakuna lazima kuchukua tafsiri nyingine. Kule kasema anil yamini wa anil shimali izin, kwa upande wa kulia na upande wa kushoto vichungu vichungu au makundi makundi wanakaa. Alyamin ni upande wa kulia, wa shimali upande wa kushoto. Lakini wako waliosema anil yamini, mnatujia kwa viapo, maana yamin pia ni kiapo. Mnatujia kwa viapo, mnaapa viapo vizito vizito, tuko pamoja na hivi. Lakini Kiarabu hakikubali sana kusema anil yamini ikawa kiapo. Ingekuwa be sawa, taatuna na bil yamin, mnatujia kwa kiapo, ikawa yamin jamu yake aiman, maana yake viapo. Lakini hapa imekuja anil yamin kwa upande wa kulia, ikuja bil yamin kwa kiapo. Kwa hivyo kuitafsiri kiapo ni kuilazimisha tu. Anil yamin, mnatujia kwa upande wa kulia, yani kama watu wenzetu wema, watu wa nasaha, washauri, watu wa karibu, mlikuwa mnatujia hivyo. Tatuna na anil yamin, mnatujia nyinyi kwa upande wa kulia, yani mnakuja kama watu wa maana sana kwetu sisi. Qalu, watasema wale watu wa upande wa pili kujibu, bal lam takunu mu'minin, hapana, nyinyi hamkuwa waumini tu tangu hapo mwanzo, mnatafuta visingizio vya kututupia sisi mzigo kwamba sisi tulikuja tunakushaurini na hivi, nyie wenyewe hamkuwa na imani. Mngekuwa na imani, kwani wangapi tuliowafuata sisi kuwashauri wamekataa? Kwa sababu walikuwa na imani zao. Yani mfano wake ni kama mwanamke ambaye kwa nini umezini? Asema yule jamaa alinitongoza. Kwani ukitongozwa lazima ukubali? Wangapi wanatongozwa na wakubali? Kwa kama sisi tulikujieni kama watu wa karibu kukushaurini, kwani ilikuwa lazima mkubali? Nyie wenyewe tu mlikuwa hamna imani, hamna misimamo, mmeyumbishwa mkayumba. Msitake kutupa lawama kwetu sisi. Bal lam takunu mu'minin, hapana, nyie hamkuwa na imani tu. Kama mngekuwa na imani, ushawishi wote tulioleta sisi usingefanya kazi kwenu. Kwani tumepeleka ushawishi kwa watu wangapi na hukufanya kazi? Kwa sababu walikuwa na imani zao. Nyinyi imani zenu zilikuwa dhaifu, mnatetereka, tumewashawishi, mmekubali. Bal lam takunu mu'minin, hapana, nyinyi hamkuwa na imani tu. Mngekuwa na imani, hata kama tungekujieni kama marafiki msingekubali. Kwani akikujia rafiki yako wa karibu akamwambia hebu vua nguo kidogo, nataka niuone mwili wako, utakubali? Sio rafiki yako huyo?
Vua nguo zote, nataka nikutizame hasa rafiki yangu, nikujue kila mahala. Utakubali wewe? Huyo rafiki yote na kishakuwa sikishakuwa adui huyo. Hata kama shekhe wako usikubali. Wewe si mtu, kishageuka shetani. Kwa hivyo nyinyi wenyewe tu mlikuwa dhaifu. Tukija tukawashawishi mnakubali maneno, basi wajinga nyinyi ni wapumbavu. Wanalaumiana. Hawa wanatoa lawama kwamba nyinyi ndio mliotukujia kwa nasaha mkatutia kwenye upotofu. Wala sema hapana, ni ujinga wenu wenyewe mlikuwa hamwamini. Ndio mijadala inavyokwenda baina ya watu motoni. Wama kana lana alaikum min sultanin, na haikuwa kwetu sisi juu yenu hoja yoyote. Sultani inatafsiriwa kuwa ni hoja na pia inatafsiriwa kuwa ni mamlaka. Wakasema wama kana lana, na haikuwa kwetu alaikum, juu yenu nyinyi, min sultanin, hoja yoyote au mamlaka yoyote. Sisi hatukuwa na nguvu ya kukulazimisheni wala hatukuwa na hoja ya maana ya kuingia kwenye vichwa vyenu mkaikubali. Ujinga wenu tu tumekushawishini, mmekubali wenyewe. Maana mtu anakwambia bwana, pana nyongo moja ya bangi hapa, vipi vuta rafiki yangu. Unaweza kumuuliza yeye napata faida gani? Asi unajua mambo ya mjini tena, vijana lazima tuvute. Mimi shamba nimezaliwa na nitazikwa shamba hata nikifa hapa mjini, sitaki kuvuta bangi. Si basi atakulazimisha eh? Sasa ndio yale ya kwamba nasema wama kana lana alaikum min sultanin, haikuwa kwetu sisi juu yenu nyinyi hoja yoyote au mamlaka yote ya nguvu ya kukulazimisheni nyinyi mkafanya dhambi. Upumbavu wenu wenyewe tumewashawishi mkafata mkumbo. Na hakuna jambo baya kama hilo la kurukana hilo. Kakushawishi mtu tupindue nchi, kakupa silaha, mmekwenda mmekamatwa, mnashtakiwa kwa kesi ya uhaini, wanasema ah, huyu ndio alikuja kunishawishi akanipa bunduki. Na atakwambia ndio nilikuja, lakini ulikuwa na nafasi ya kukataa. Kwa nini hukukataa? Ulikubali. Kwa hivyo na wewe ulikuwa unalitaka hili jambo, twende sote tukafungwe. Unatoka wapi? Huna pa kutoka. Kwa hivyo hakuna utetezi. Wama kana lakum sultan bal kuntum qauman taghin, lakini nyinyi mlikuwa watu mnaovuka mipaka tokea hapo mwanzo. Tulikutizameni tukakuoneni watu mnaovuka mipaka, hamna adabu za dini, tukajua ni rahisi sana kuwaingia, tukakuingia. Kwa hivyo mtu akiwa na adabu, shetani na watu wabaya pia wanaanza kufikiria mara mbili mbili, tunaanza vipi? Wewe akuone mtu kila siku unakwenda kusali magharibi, alfajiri, nini, halafu ataka kukuzia bangi, anaanza vipi? Sasa njoo hapa bwana, nina biashara. Biashara gani? Nauza bangi hapa. Utamjibu nini? Bwana utizame na watu bwana. Wewe nitizame hivi nilivyo, mimi mtu wa kuvuta bangi wewe? Lakini akikuona unakaa kama maskani, una maneno maneno poa, nyakati za sala zinakupita. Anakuja yeye, pana mzigo hapa, vipi utatumia? Leo nakupa bure ofa, ukizoea utanunua. Tayari unaingia. Kwa hivyo lazima akutizame anakujia vipi. Sasa wewe mwenyewe ukishakuanza kuonesha. Hata wanawake wengi wanaotongozwa ni wale ambao wanajiweka katika mazingira ya kuingilika kirahisi. Lakini akionekana mwanamke anavaa vizuri, anajiheshimu, hakodoi macho kwenye vitu vya watu, haangalii ovyo wanaume, mwanamume anapata tabu kumuingia. Dhambi zote unajiandaa wewe kwanza, alafu tena inapatikana sababu ya kukuingia. Bal kuntum qauman taghin, lakini nyinyi mlikuwa watu ambao mnavuka mipaka tokea hapo mwanzo, ikawa rahisi kukuingieni. Fahaqa alaina qawlu rabbina, basi imekuwa haki juu yetu kauli ya Mola wetu, inna, hakika sisi ladhaiquna, kweli ni wenye kuonja adhabu, tutaipata. Ishakuwa haki juu yetu sisi na nyinyi sote kwa pamoja. Fahaqa alaina, basi imekuwa haki juu yetu qawlu rabbina, kauli ya Mola wetu aliposema inna, hakika sisi ladhaiquna, tutaonja. Lazima tuipate. Na kuonja hapa sio manake kupata kidogo. Kuonja manake kuipata kwa hisia zote, sio manake kuonja kidogo. Kuifeel, kuipata kwa hisia zote. Imekuwa ni haki Mola wetu kusema kwamba sisi tutaionja adhabu na lazima tuipate adhabu, kwa sababu sisi tuliokushawishini ni wabaya na nyinyi mliokubali kushawishiwa na nyinyi wabaya, sote jora moja, lazima tukaadhibiwe tu, hakuna namna. Fa aghwainakum, basi sisi tulikupotosheni nyinyi, inna, hakika sisi kunna ghawin, na tulikuwa sisi tushapotoka tangu mwanzo. Fa aghwainakum, basi tulikupotosheni, tulikutoeni kwenye mstari wa sawa sawa. Inna, hakika sisi kunna, tulikuwa kabla yenu nyinyi, ghawina, tushapotoka, tumepotoka na sisi tukafanya kazi Ya kupotosha. Na hili ndio jambo moja baya sana. Watu wa dhambi wanakwenda mbio kuongeza idadi ya wanachama wa dhambi, lakini sisi watu wa thawabu ni kidogo sana tunaokwenda mbio kuongeza idadi ya watu wa thawabu. Yaani mtu anaweza kuja kwa msikitini hajali kama kuna watu nje hawataki kusali wala hashughuliki, lakini aliyoko kwenye ukumbi wa disco akiona watu wamekuja kidogo kwenye disco asema leo mbona disco halina watu, halinogi. Siku ya pili ataanza kuweka vocha kwenye simu apige, bwana jana kulikuwa kuna mziki mzuri lakini hukuonekana ndugu yangu, ukija usikose bwana, vitu vimeteremka vya kweli kweli huko. Yule anampigia, yule anampigia, yule anampigia, wiki inayokuja unaona top wamejazana. Lakini sisi hapa Ijumaa umekuja umekuta safu mbili umemaliza, usemi nampiga simu fulani, ulikuwa wapi Ijumaa hii yake msikiti ulikuwa na watu kidogo, hatutafutani. Lakini wao watu wa dhambi wanatafuta watu wajae, ndo kazi ya Ibilisi. Ana kampeni kubwa kuliko sisi watu wa kheri. Na ubaya ulioje sasa, imezuka na sisi watu wa kheri ndo kufukuzana kabisa. Unamkuta mtu anakuja na mawazo sasa, msikiti ule mimi sisali, bora nisali nyumbani kwangu. Sasa kisha kuwa haji msikitini, watu wengine mbona msikiti unapungua watu? Watu tunafukuzana, watu tunaitana makafiri msikitini, tunachukiana wenyewe kwa wenyewe msikitini. Wakati watu wanaokunywa bia akifika tu ba kakaa akaagiza bia mbili kama na pesa, anaona kule mbona meza yule kakaa hapa tu. Eh bwana, kamuuliza yule atakunywa ngapi yule? Mpe mbili yule, nalipa mimi. Si hapa kwenye kahawa unaweza kukaa nusu saa nzima watu nakutumbulia macho. Hana pesa ya kahawa huyo, hana pesa ya kahawa leo anataka kuja kuomba huyo nini? Tuko hivi. Lakini watu wa bia, akikuona umekaa, mshikaji mbona huna kitu bwana leo, kila siku unakunywa, mpe mbili yule, ninazo mimi leo. Watu wa dhambi wanakuwa makarimu katika dhambi kuliko watu wa thawabu katika mambo ya kheri. Mpaka unajiuliza nini hiki kinachotokea? Siku moja kuna mtu mmoja Dar es Salaam aliharibikiwa na safari. Alikuwa anakwenda zake mikoani akaibiwa. Akawa hana pesa za kurudi wala kitu chochote. Ni Muislamu. Siku ya Ijumaa akaenda akasali msikitini. Aliposali akamwambia imam pale, mimi nimeibiwa na hivi na hivi. Imamu akatangaza pale. Kikao kwa kikapu. Basi anayekuja anatia 100, 500, 200, siku zile na 50 ipo sana, 50. Kumaliza kinahesabiwa kikapu kile ni pesa ya kunywa supu tu asubuhi. Akasema ndio nitarudi hivi mimi. Kuna mtu mmoja nje msikitini anasikia ile habari, alipotoka akamwambia wewe ndio mwenye matatizo, njoo nifuate. Akamfuata, akaenda naye mpaka baa. Akamwambia mlangoni kapa. Sema yale maneno ulikuwa unasema msikitini, mimi nilikuwa nimeharibikiwa na safari na nini. Watakusaidia watu. Hapa baa, akamwambia yeye kaa hapa hapa nje. Wewe vua kofia tu weka chini hapo. Akavua kofia. Basi anaanza, jamaa yeye imeharibikiwa na safari na nini? Mmoja kishaagiza bia mbili, sasa huyu atanikera, nitakuwa sinywi kwa raha. Waita njoo, zimebaki shilingi ngapi? 1000. Mpe huyo aondoke haraka haraka, mpe 1000. Peleka 1000. Mwingine sema baki mbili, mpe mbili. Mwe mpe tatu. Ndani ya nusu saa ngoma kofia full hapa 30,000. Akasema labda huyo Mungu kahama msikitini kahamia baa, maana kule nimeomba we sikupata, huku kupata. Kumbe wale wa baa wanamfukuza, wanamuona kero, wanawaharibia raha zao kwa yale maneno. Wao wamekimbia matatizo, wamekuja kustarehe, yanawakumbusha tena matatizo. Aondoke na matatizo yake, mpe 1000, mpe 2000 zobaki, peleka peleka peleka, ondoke. Sisi tumekuja kutumia hapa kustarehe, anakuja kutukera, aondoke. Zile kero za kumfukuza zikamuondosha na pesa nyingi, lakini zile kero za kumuonea huruma maskini ya Mungu zimemuondosha na pesa ya chai. Umeona matatizo yetu sisi. Siku moja leo kusema tukianza kuzungumza maafa ya Waislamu, matatizo ya wanazuoni, tutaanza kuchukiana sisi. Niliwahi kutunga mada hiyo nikasema nizungumze kwenye ijtimai, wakanikataza wasimamizi wa ijtimai, wakasema mzee utakera watu. Kwa sababu kawaida yetu sisi kukaa kueleza kasoro za watu wengine tu, zetu wenyewe sisi hatutaki kuzizungumza, ambazo zinakuwa kikwazo kikubwa katika kuendelea kwa dini yetu na mambo yetu. Moja ni hilo. Nafika mahala watu wa dhambi wanasaidiana kuliko watu wa kheri. Watu wa dhambi wanapeana pole kuliko watu wa kheri. Seka zetu kusengenyana. Shekhe anatoa mawaidha, wanatoka wengine kazi yao kutafuta makosa wamkosoe.
Lakini huambiwi mtu aliyeimba alafu wakakaa watu wakatafuta makosa ya nyimbo. Atatoka mwingine aimbe nyimbo nyingine tu ambayo kaimba na ukaimba na ukaimba, ngoma imekwisha. Wanashindana kwenye uzuri wa kuimba. Sisi ukitoa mawaidha hapa anakaa kitako sema Sheikh Msaba pale anakosea, pale anakosea. Kakae na wewe utoe mawaidha usiokosea ndani yake. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisuna. Ndio wanavyofanya wanamuziki. Kaimba mwenzake kaona hajaimba vizuri, anaichukua anakwenda kuimba nyingine nzuri zaidi, anamfunika. Wasema mzee umefunika, mzee umefunika, ngoma imekwisha. Watu wa dhambi wana umakini zaidi kuliko sisi watu wa thawabu katika mambo yetu. Najua nakera watu nikisema hivi, na nimekwambia nina mada mengi zitakuwa kero na zitafumua nyuki. Lakini lazima wakati mwingine tuambizane kweli. Anayekubali atakubali, atakayekataa atakataa, atakayependa atapenda, atakayechukia atachukia. Haya bwana. Fa innahum yawmaidhin fil adhabi mushtarikuna, basi hakika wao leo katika adhabu ni wenye kushirikiana. Habari za kulaumiana, nyie ndo mwanzo, nyie mlikuwa mmepotoka, nyie hivi, haziwezi kusaidia. Wote wamo ndani ya adhabu tu, wanateseka. Na yale malaumiano tena nayo ni adhabu nyingine. Tumefahamiana? Ni kama wewe na mkeo mmepata ugeni alafu mkashindana, tupike nini? Wali, ugali. Mkeo anasema wali, wewe unasema ugali. Wali, mkeo mwisho akasema haya bwana, tutapika ugali. Umekuja kupika ugali, wageni wamekula kidogo wameacha. Mkeo akamwambia no, nilikwambia mimi tungepika wali usingebaki. Lakini lawama hizo zinasaidia nini? Na wageni ndio chakula ugali wakautia vidole, wakauachia alama pale. Wameutia vidole, wakauachia alama, wakaondoka. Bure lawama ndio lishaharibika. Na hawa wanalaumiana lakini lishaharibika jambo. Wanazidi kuumizana kwa maneno tu, mbali adhabu ambayo inawakuta. Na Mwenyezi Mungu analeta haya mapema kabla kiyama na kabla ya akhira, ili tupate picha sisi, ili tujiepushe na kufika katika hali kama hizi mbaya. Fa innahum, basi hakika wao, yaumaidhin, siku hiyo, fil adhabi, katika adhabu, mushtarikuna, watakuwa ni wenye kushirikiana siku hii. Inna kadhalika nafalu bil mujrimin, Mwenyezi Mungu anaweka msumari wa mwisho. Inna, hakika sisi, kadhalika, namna hiyo, nafalu, tunafanya, bil mujrimina, kwa wavunja sheria zetu. Wanaovunja sheria za Mwenyezi Mungu ndio matokeo yake yatakuwa haya. Walikuwa hawataki kuzitii sheria za Mwenyezi Mungu katika hii dunia, wavunja sheria ndio mujrimina, anawafanyia namna hiyo siku ya Kiyama. Sheria zake kwanza ziko katika kumwamini, pili ziko katika kumwabudu, na tatu ziko katika kuishi. Kwanza ziko katika kumwamini, pili ziko katika kumwabudu, na tatu ziko katika nini? Kuishi. Sasa ukizifuata sheria za Mwenyezi Mungu katika kumwamini, ukazifuata katika kumwabudu, ukazifuata katika kuishi, haya utaepuka. Ukiwa kuzifuata katika kumwamini, katika kumwabudu, katika kuishi, basi haya yatakukuta. Mwenyezi Mungu atuepushe. Innahum, hakika wao, kanu, walikuwa kule duniani, idha qila lahum, inaposemwa kwao, la ilaha illa Allahu yastakbiruna, hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wasema wapi bwana, tutaabudu na vingine, sisi ni wakubwa bwana, au hatuabudu chochote, sisi ni wakubwa, hatutaki kwenda kukaa, tunainama tukiinuka, tunaabudu, tunanyenyekea, huyo huyo mmoja tu. Tukipata tatizo tutakwenda kwenye mizimu, tutakwenda kwenye majini, tutafanya tunalotaka sisi. Wanajiona wakubwa, hawataki kuambiwa la ilaha illa Allah. Innahum, hakika wao, kanu, walikuwa kule duniani, idha qila lahum, inaposemwa kwao, la ilaha illa Allah, hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, yastakbiruna, wanajiona wao wakubwa. Maneno gani haya kuambiwa wao waabudiwe Allah peke yake? Hayatoshi, waachiwe huru wafanye wanavyotaka. Kiburi. Kiburi kinafanyika baina ya kiumbe na kiumbe, na mpaka kiumbe anataka atambe juu ya muumba, na ndicho kilichompeleka pabaya Ibilisi aliposema ana khairu minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin, istakbara wa kana minal kafirina, kajiona mkubwa na alikuwa miongoni mwa waliokufuru. Wayaquluna, na wanasema pia kwa inda na kejeli, a inna, je, hakika sisi, latariku, ni wenye kuacha, alihatina, Viabudiwa vyetu, lishairin, kwa ajili ya huyu mshairi, majnunin, mwenye majini. Yani unamkusudia Mtume Muhammad, mshairi mwenye majini. Tumezoea kuambiwa mshairi mwenda wazimu, lakini mie siipi nguvu tafsiri ya mshairi mwenda wazimu, naipa nguvu mshairi mwenye majini, kwa sababu mwenda wazimu gani anaweza kutunga mashairi? Kwani mashairi si anataka akili? Sisi wenye akili na wengine hatuwezi kutunga mashairi. Wanaweza kutunga mashairi hapa wanyoshe mikono. Mmoja mimi natunga mashairi Kiarabu na Kiswahili na Kihindi na Kiingereza naweza nikatunga. Wanga sasa tuseme hao wote ndio hawana akili kwa sababu hawezi kutunga mashairi? Haingii akilini kumwita mtu mshairi alafu kamuita mwenda wazimu. Ni sasa kusema yule jamaa ana kichaa, anajua hesabu yule ana kichaa. Ikishakuwa anajua hesabu hawezi kuwa na kichaa. Kwa sababu hesabu ni kazi ya akili na kichaa kinaiondoa akili, tena hesabu zitapatikana wapi? Yule jamaa mpishi mzuri, mchafu kwa kweli yule, akoge na mafua nini, mpishi mzuri yule. Hawezi kuwa mpishi mzuri akiwa mchafu, kwa sababu mpishi mzuri lazima awe msafi. Sifa mbili hizi hazikai pamoja. Hawa wapinzani wakasema ujinga huu, watasema tulishairin majnun, kwa mshairi mwenye majini. Ndio tafsiri tunaoipa nguvu, ingawa tafsiri kongwe ni mshairi mwenda wazimu. Tumefahamiana? Kwa sababu waqala in huwa illa rajulun bihi jinna, wakasema huyu si lolote ni mtu tu mwenye majini, wakasema jinna. Na kule amesema minal jinnati wanasi, katika majini na nani na watu. Kwa hivyo majnun pia inakuja kwa maana mwenye majini. Hata wale watu wa zamani waliamini mwendawazimu kaingiwa na majini yamemchanganya, ndo akawa mwendawazimu. Mwendawazimu ni yule ambaye majini yamemchanganya. Yule ambaye hajamchanganya anayasikiliza yanampeleka. Na wao waliamini hasa kwamba Jibrili ni jini, Mikaili jini, Israfili jini, wale malaika wote walioamini majini wao, kwa sababu hawaonekani. Kwa hivyo wakasema wana majini, jini moja inaitwa Jibril, jini moja inaitwa Mikaili, jini moja Israfili, jini moja Israeli. Wasema wale malaika wanamjia wote ni majini. Ndio imani za makafiri. Na wakasema mshairi kwa sababu maneno anayosema ya Qur'ani yana vina mwisho. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Da da da. Zile wakasema basi bila shaka ya mashairi. Tabbat yada abi, tabbat yada abi lahabin wa tabba, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, sayasla naran dhata lahab wa imratuhu hammalata alhatab. Ile ba ba ba, wakasema ni mashairi. Kumbe vile ni vina tu, anagonga herufi za namna moja mwisho. Kwa hivyo wao wakaona hizi ni nini? Ni mashairi. Kwa hivyo wakasema huyu shairu majnun, ni mshairi tena na majini, kwa sababu akijiwa na wahi na Jibril, akimjia Jibril anaweza kakaa muda hivi kadua, au anasema kitu kimoja, kumbe anamuona Jibril kimya muda mrefu. Ehe ehe, yeye yuko hivi vitu, ehe ehe, yuko hivi vitu, hapo baadaye anageuka, unzila ilayya anifan sura, unzilat ilayya anifan sura, hivi punde umeteremshiwa sura mimi. Sasa anasema pale kuna jini limemjia, kumbe ni malaika Jibrili ndio anayemjia. Kwa hivyo akaamini kuwa ni mshairi mwenye majini. Akasema hatuwezi kuacha viabudiwa vyetu kwa ajili ya huyu mshairi tu mwenye majini anababaisha watu huyu, hatutaki sisi. Yaani mshairi kwa maana ile Qur'an, na majini kwa maana wale malaika wanaomteremkia. Ingawa hatukatai wako waliosema mshairi mwenda wazimu, na ndio tafsiri ambayo wengi tumezoea kwa mshairi mwenda wazimu. Na mimi ndo wakati mwingine huwa anakosolewa na baadhi ya watu, anatoa tafsiri ambazo si mashuhuri sana. Kweli wakati mwingine hutoa tafsiri ambazo si mashuhuri, lakini kwa ni kitu kikiwa si mashuhuri ndio maana hakitakiwi. Kwani wewe muda gani sasa hivi hujaiona zambarau? Je, haitakiwi zambarau kwa sababu haijaonekana muda mrefu? Sikusudi zambarau kile chama, nakusudia zambarau hii ya kula mzee, hicho chama chako sikusudii hicho, mimi nakusudia zambarau ile ya kula. Kuna vitu vinaadimika lakini alafu vikionekana vinakuwa vizuri. Usichukulie kuwa tafsiri ya adimu maana yake haifai. Tumefahamiana vizuri hapo?
Lishairi majnuni, basi kwa mshairi mwenye majini. Na wale waliosema mshairi mwenda wazimu wataitetea tafsiri yao, hatugombani, kwa sababu hili jambo si jambo la nguzo za imani, si jambo la utekelezaji katika ibada, ni jambo la kujenga ufahamu na uelewa. Kwa hivyo akipita mtu vinginevyo hatugombani naye, lakini mimi naeleza nilivyopita mimi hapa kwa nilivyokubali. Bal jaa bil haqi, hapana, amekuja kwa haki. Wasaddaqa almursalina, na amewasadikisha mitume waliotangulia. Si mshairi wala hana majini. Mwenyezi Mungu anasema bal jaa bil haqi, lakini amekuja kwa haki. Wasaddaqa almursalina, na amewasadikisha mitume waliotangulia, kwamba yeye anafanya yale yale yaliyofanywa na mitume waliotangulia, hajatoka kwenye mstari wao, na kaja na haki kabisa ambayo ni Qur'an, na kasadikisha mitume waliotangulia, na wako waliotabiri kuwa atakuja yeye. Kwa hivyo pia akawasadikisha kwa utabiri wao, hapingani na mitume wengine wowote. Kwa hivyo si mshairi wala hana majini kama mnavyosema. Na Mwenyezi Mungu katika kujibu wakati mwingine hata halishughulikii lile jambo ambalo limesemwa, anazungumza jengine. Hapana, akaja kwa haki na kuwasadikisha mitume. Hakusema hapana, huyu si mshairi wala si mwendawazimu. Kwa sababu gani? Kwa sababu wakati mwingine ukimfuatisha mtu anavyosema utakwenda kwenye ajenda yake anayoitaka. Wewe Sheikh Msabaha mwenda wazimu wewe, unamwambia tafadhali njoo kwenye darasa yangu leo niko Kinuni. Basi humwambii mimi na akili zangu. Maana kama ningekuwa mwenda wazimu msingekuwa na darasa na watu wasingenisikiliza. Ushamjibu wewe mwenda wazimu wewe, anaambia sawa, lakini njoo kwenye darasa Kinuni baada ya magharibi niko pale. Umeona, humjibu lile, unalipuza kabisa. Na ukifanya hivyo wakati mwingine ndio unawaumiza zaidi kuliko kujizuana naye. Kwani mbwa akibweka halafu nao ukabweka itakuwa nini? Woo, woo, na wewe woo, woo. Si bora akibweka fanya kama umsikii, ndio atanyamaza. Lakini akibweka ukabweka, mara mtafahamiana usoni. Hawa ni majibu tu yanabweka. Sasa sisi bora tunyamaze. Tumefahamiana? Wako watu humu ni wachokozi, hawana ajenda yoyote ya kufundisha. Ajenda yao mtu anayefundisha, anayejenga umaarufu, anayefanya kazi kubwa, waparamie hoja zake, aanze kuwajibu, wapate umaarufu. Tunawaambia waendelee kubweka, sisi hatubweki kama wanavyobweka wao. Sisi tutafundisha, wasitutoe kwenye mstari wa kazi. Itakuwa kila siku malumbano tu, haina faida yote. Sisi tufanye kazi, tusonge mbele. Basi bal jaa bil haqi, hapana, yeye amekuja kwa haki. Wasaddaqa almursalina, na amewasadikisha mitume waliotangulia. Innakum, hakika nyinyi, ladhaiqul adhabil alimi, mkweli ni wenye kuionja adhabu yumizayo. Anarudia tena, na hili nalo linasadikishwa na mitume wote kwamba waliopinga, waliokufuru wataionja adhabu yumizayo, wataipata fresh kabisa, wataihisi, na si fikra wala mawazo wala si ndoto, itawaingia saa katika nafsi zao na viwiliwili vyao wataumia. Wafahamu hivyo kabisa. Wama tujzauna, wala hamlipwi illa ma kuntum ta'maluna, isipokuwa yale mliokuwa mkiyafanya. Si kwamba mnapewa kitu kilichokuwa hamjakifanya kabisa, wala mnaonewa. Adhabu inatokana na vitendo vyenu wenyewe. Msimlaumu mtu. Kama tadinu tudan, kama unavyokopesha ndivyo utakavyolipwa, hakuna namna. Na baadhi ya wanazuoni wamekwenda mbali, wamesema al-adhabu min jinsi al-amal, adhabu itafanyika kwa jinsi ya kitendo kilichotendeka. Kama mtu alikuwa akiwaingilia wanaume wenziwe, kutaundwa huko mtaimbo wa chuma unaofanana na dhakari, halafu atasukumiwa nao tena unawaka moto. Ambwe kama ulikuwa bingwa wa kupumulia watu visogoni, sasa hapa hakuna kupumulia, chuma kinaingia. Wako wanazuoni wamekwenda ndani katika namna hiyo, wakasema al-adhabu min jinsi al-amal, kwa sababu ile wama tujzauna illa ma, na mlipo isipokuwa kile kile ambacho kuntum taamaluna, mlikuwa mkikifanya hapa. Kama ulikuwa unakunywa pombe kwa furaha, utakwenda kunywa kwenye mto wa mavi kwa hasira. Nahrul Ghauta, viko vitabu vinasema mto wa mavi, au tinatul khabali, dongo lililovunda. Tumefahamiana? Kwa hivyo aladhabu min jinsil alamal, adhabu ni katika jinsi ya nini? Ya amali, yani kitendo kile kile kinachofanyika ndio kile kitakachofanywa katika adhabu. Uone raha.
Kama ulikuwa kazi yako kutembea na wake za watu, halafu ukajisifu, ukimwona njiani mtu unajidai kumsalimia, asalamu alaikum, halafu akipita sema nishamgongea mzigo wake, unaona raha. Basi siku hiyo na wewe Mungu atakupa hisia za wanawake wake zako wazuri wazuri, halafu wanakuja njemba wanagonga na wewe unatizama. Pigwa mtu vitu, wewe bora kuliko mume wangu, wewe bora. Unaumia. Al adhabu min jinsil amal. Wako wanazuoni waliopita huko.